Wengi tunamfahamu Fantana, lakini umaarufu wake umekuwa mkubwa zaidi baada ya kuwa na Diamond Platnumz kimahusiano. Umaarufu wake hapa Tanzania watu wengi wamemfahamu baada tu ya kuwa karibu na mzee mzima Diamond Platnumz. Lakini kwa kule kwao Nigeria ni maarufu tu kwa muda mrefu, lakini Tanzania watu wengi walikuwa wamfahamu zaidi, wakamfahamu walipokuwa na ukaribu na mzee mzima Diamond, na walikutana kwenye ile show ambayo ilikuwa inaitwa Young Famous Africa, ambayo hiyo ilikutanisha mastaa kibao akiwepo pia Zari the Boss Lady, mama watoto wa mzee mzima Diamond Platnumz. Sasa bwana Diamond jana alifanya show kule Lagos, Nigeria, ambapo huko alikutana na mastaa kibao, lakini pia Jux kama mwenyeji wake ambaye alimpokea kule, na vilitokea vitu vingi sana. Lakini wakati wa show Diamond Platnumz alikataa kabisa kwamba hana mahusiano kabisa na Fantana, kitu ambacho kilifanya Fantana aweze kuandika kwenye Instagram yake akisema kwamba kwa nini unanitajataja kwenye mitandao ya kijamii na kila mahali unanitaja tu, na hiyo ndoa yako feki, akisema kwamba ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni feki, sio ndoa halisi. Kwa hivyo akamwambia kwamba akome kumtaja na apumzishe jina lake kabisa. Yaani Fantana hataki kabisa Diamond Platnumz amtaje kwa sababu hana chochote ambacho wanadaiana, na pia amesema kwamba Diamond Platnumz alipumzishe jina lake, aendelee kupretend na uongo wake akisema kwamba ana ndoa na Zuchu wakati ni ndoa ambayo ni feki. Fantana anasema kwamba ndoa ya Diamond Platnumz na Zuchu ni geresha tu, wala sio ndoa ambayo ni uhalisia. Lakini pia kitu kingine ambacho watu wengi walikuwa wanakifahamu kule Nigeria ni kwamba walikuwa wanafahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Fantana wana mahusiano ya kimapenzi, yani wameoana kabisa, kitu ambacho baada ya Diamond Platnumz kusema kwamba hamfahamu Fantana, basi mashabiki wengi walipiga kelele sana wakisema kwamba mbona huku tunafahamu kwamba wewe na Fantana mna mahusiano ya kimapenzi, na kuwaje leo unasema kwamba humfahamu na huna mahusiano naye kabisa, kitu ambacho kilimfanya Fantana akasirike na kusema kwamba asimtajetaje, lakini pia apumzishe jina lake, aendelee kupretend na hiyo ndoa yake ambayo ni feki. Aha. E bwana, katika hilo una maoni gani? Diamond Platnumz anasema kwamba hamfahamu Fantana kabisa na wala hana mahusiano naye. Wengi walioangalia ile Young Famous Africa waliona kile kitu ambacho kilitokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Fantana. Lakini pia Diamond Platnumz leo akasema kwamba hafahamu kabisa wala hana mahusiano naye, kitu ambacho kilifanya Fantana amwambie kwamba pumzisha jina langu na usinitaje kabisa, endelea na hiyo ndoa yako ambayo ni feki. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare, utakometisha ile kinomanoma.